Habari zenu.
Juma moja tu baada ya kuapishwa, tume ya huduma ya polisi tayari imeanza kuchapa kazi. Kibarua chake cha kwanza kikiwa ni kumteua Inspekta Jenerali wa polisi na manaibu wake wawili. Tume hiyo imewaalika Wakenya waliohitimu kuwania nyadhifa tatu kuu katika idara ya polisi. Wadhifa wa Inspekta Jenerali wa polisi umetengewa Mkenya yeyote, awe raia au afisa anayehudumu katika kikosi cha polisi kwa sasa. Yeyote anayeumezea mate wadhifa wa Inspekta Jenerali wa polisi sharti awe Mkenya aliye na shahada kutoka chuo kikuu, awe na uzoefu wa miaka 15 katika nyanja mbalimbali na awe ameruka kiunzi cha maadili kulingana na sura ya 6 ya katiba.
Tusipoteua watu ambao wanastahili, tutakuwa na shida zile ambazo zimekumba nchi hii, hasa wakati ambapo tulikuwa na uchaguzi mwaka wa 2007 na 2008.
Kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu ni nani anayefaa kuongoza kikosi kizima cha polisi, huku baadhi ya maafisa wa polisi wakipinga pendekezo la raia asiye na uzoefu katika masuala ya polisi kupewa kibarua cha kuwaongoza. Hata hivyo, washikadau wanasema la mno ni kumpata Mkenya chapakazi atakayelainisha utendakazi katika kikosi hicho.
Polisi ambaye anajua kwamba kuna qualifications anaweza kuwa Inspector General, hakuna makosa hata kidogo. Na Mkenya mwingine yote ambaye sio lazima awe police officer, ambaye pia ako na qualifications na ambaye anaweza kupeleka polisi mahali penye tunataka iwe, pia aruhusiwe kufanya application.
Inspekta Jenerali wa polisi atahudumu kwa kipindi kimoja tu cha miaka 4. Nyadhifa za manaibu wawili wa Inspekta Jenerali wa polisi zimetengewa maafisa wanaohudumu kwa sasa katika kikosi cha polisi. Mmoja wa manaibu hao wawili watakaoteuliwa ataongoza kikosi cha polisi wa utawala, huku mwingine akichukua hatamu katika kikosi cha polisi wa kawaida. Watakaoteuliwa katika nyadhifa hizi mbili sharti wawe wamehudumu kikosini kwa angalau miaka 15 na wawe wamefika kiwango cha superintendent wa polisi na zaidi.
Nafuata kikosi cha polisi katika
Swala la iwapo ni bora kujaza nafasi hizi tatu kuu katika kikosi cha polisi miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu limesalia kaa la moto.
And the appointment of an Inspector General, in the opinion of the Commission and as stated out in the law, has no disruptive aspect to the forthcoming general elections. If anything, we believe that this will strengthen the command of the police force, the police service.
Maafisa wengine wakuu wa polisi pia watatiwa kwenye mizani ili kubaini mbivu na mbichi, na sawa na hali ilivyokuwa katika idara ya mahakama ambapo majaji kadhaa wamepigwa mjeledi, baadhi ya maafisa wakuu kikosini huenda wakajipata taabani.
Hata wale watu ambao wanateuliwa siku hizi si wanafanywa vetting? Kwa nini polisi waogope? Labda ule mtu ambaye ako na makosa, ambaye anajua kwamba haambatani na vile National Police Service inataka, ndiye ataogopa. Na hao tungeomba mapema tu waondoke hata kabla vetting haijafanywa, ndio tubaki na wale wazuri tuendeleshe nchi.
Tume ya huduma kwa polisi inatarajia kuwa Inspekta Jenerali wa polisi na manaibu wake wawili watakuwa wameteuliwa kufikia mwezi Disemba mwaka huu kabla ya bunge la 10 kwenda likizoni. Lengo kuu la mabadiliko katika idara ya polisi ni kuimarisha utendakazi. Hivyo basi maafisa walio na maadili yenye tashwishi na utendakazi duni chuma chao kimotoni. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.